Shama, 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 Elohi Adonai, Shama, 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 oh Elohi Adonai, Shama, Shama.
Mwana wa Mungu, ukiketi katika uwepo wa Bwana, mahali hapa kuna Mungu kama nini. Mahali hapa kuna uwepo wa ajabu. Mahali hapa kuna nguvu ya ajabu. Mahali hapa kuna uweza wa ajabu. Mahali hapa kuna nguvu ya ajabu. Ni nguvu ya ajabu. Ni nguvu ya ajabu. Ni nguvu ya ajabu. Haleluya. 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 Tunaposema Shama, maana yake yupo hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Haleluya. Mungu yuko hapa. Haleluya. Yes. Tukisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili, praise Mungu awabariki. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, Petro wa pili 1, 3, 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kitabu cha Esta sura ya kwanza. Kitabu cha Esta sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 22. Kitabu cha Esta sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 22. Biblia inasema, basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu, huyo Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na wakuu wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakapoonekana ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliosikia habari za tendo lake malkia wataambiana hivi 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 maofisa wote wa mfalme, hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akaona vema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wamedi na Waajemi isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa wake, sorry. Basi mbiu ya mfalme atakapopiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa wake wote wataheshimiwa waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likampendeza mfalme na wakuu wake, naye mfalme akafanya kama alivyopendekeza Memukani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Kumbukumbu la Torati 27:1 hadi 26. Kumbukumbu la Torati 27:1 hadi 26. Musa na wazee wa Israeli wakaagiza wale watu watakaowaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo, uyaandike maneno yote ya torati hii juu yake, utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako. Nawe mtakapokwisha vuka Yordani, myasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebali, nawe yatalize matalizo, na uko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Uyafanye na sadaka za amani, ukale uko, nawe ufurahie mbele za Bwana Mungu wako. Kisha andika juu ya mawe haya maneno ya torati hii yote wazi wazi sana. Musa na makuhani Walawi wakaambia Israeli wote wakasema, nyamaza usikilize, e Israeli, leo mmekuwa watu wa Bwana Mungu wako. Basi isikilize sauti ya Bwana Mungu wako, uyafanye maagizo yake na amri zake nikuagizavyo leo. 11. Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo akasema, hawa na wasimame juu ya mlima Gerizimu kwa kuwabariki watu mkiisha vuka Yordani. Makabila akagawa, Simon na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu na Benyamini. Na hawa na wasimame juu ya mlima Ebali kwa laana, Rubeni, Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Kisha Walawi na wajibu wawaambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu. Wakaanza, na alaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga ya kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri kwa watu wote, watu wote waseme, watu wote wajibu amina. Na alaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Na alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Na alaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Na alaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya baba yake, na watu wote waseme amina. Na alaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaniwe alalaye na dada yake, binti baba yake au binti mama yake, na watu wote waseme amina. Na alaniwe alalaye na mkwewe, mamaye mke, na watu wote aseme amina. Na alaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaniwe atoaye ujira kwa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Na alaniwe asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, kwa nini nimeyasoma haya maandiko? Na kwa nini nimesoma vifungu kwa vifungu?
Biblia inatuambia kwamba upo uweza wa uungu ambao umetukirimia vitu vyote. Katika huo unatuokoa na dunia ambayo imejaa na uharibifu, dunia ambayo imejaa na tamaa. Bwana asifiwe sana. Na tukasoma mara kwingine habari za Vashti Malkia kwa sheria za Wamedi na Wajemi kwamba hakuna kinachoweza kupingwa au kubadilika. Bwana asifiwe sana. Kwamba kikisha tamkwa kimetamkwa. Lakini Vashti yeye akakaidi, ndipo ambapo ukombozi ukapatikana. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini nimesoma Kumbukumbu la Torati 27:1 mpaka 26? Kwamba jukumu la leo wana wa Mungu na watoto wa Mungu, Mungu ambao anawapenda sana, lazima ifike mahala tubatilishe ama kutangua maneno ya laana, maneno yasiyo ya baraka katika maisha yetu. Kwa nini nimesoma haya maandiko? Unaweza ukasema kwamba mbona imeandikwa alaaniwe, alaaniwe? Kwamba Musa akaweka mafungu, akasema makabila kadhaa yawe huko mlima Gerizimu. Jana nilisema, niliongea kwa kifupi. Na makabila kadhaa yawe mlima Ebali, na afu Walawi wakae katikati. Wakaanza kama nilivyosoma, na alaaniwe asiyetunza neno la Bwana akayaacha kuyashika. Walawi wanasema kwamba, na watoto waseme, Walawi wanasema amina, kwamba na iwe hivyo. Huku mlima Gerizimu nao wanasema na abarikiwe anayetenda matendo ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Walawi wanajibu amina. Bwana asifiwe sana. Yaani ulikuwa kama ni mchezo ambao kwamba wanaigiza, lakini haya ukiyafuatilia yanatenda kazi, yanaishi. Bwana asifiwe sana. Kwamba alaaniwe anayefanya 1, 2, 3 kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa wana wa Mungu, kuna vingi ambao tunatamani tutoke katika maisha na tuibuke, tuwe wakuu, tufanye matendo makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujenga mnara au kwa ajili ya kujenga jina au kwa ajili ya kujenga umaarufu. Hapana, kwa ajili ya kujenga utukufu wa Mungu na mwili wa Kristo ufanyaje? Ujengwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna maneno na watu walishasimama wakasema kwamba huyu hawezi kufika mbali, huyu hawezi kutoboa, huyu hawezi hata afanyaje, kwa sababu tayari imefanyaje, wao wametamka. Lakini upo uweza wa Mungu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba huo ndio unaotufanya sisi sasa tubadilishe, tutangue kwamba hata kama kimeandikwa kwamba katika ukoo zetu kwamba sisi hakuna hata mtu mkuu hata mmoja ambaye anaweza kuwa katika ngazi ya serikali, ambaye anaweza kuwa hata katika ngazi ya kata, hata katika ngazi ya kitongoji, hata katika ngazi ya wilaya, hata katika ngazi ya mkoa, kwamba hayupo. Sasa mwana wa Mungu unapambana, lakini kuna watu waishasimama wakasema kwamba huyu hatofanyaje, hatofika, na watu wote waseme amina, kwamba na iwe hivyo. Mwana wa Mungu, ni jukumu lako kubatilisha. Bwana asifiwe sana. Kutangua na kuto kusema kwamba hapana, kwamba hawa ndio walioandikiwa. Hapana, Mungu alishamaliza kupitia Kristo Yesu. Tulisema kwamba Yesu alikabidhiwa vyote na Mungu, akapewa vyote, na amesema kwamba yuko radhi kumfunulia yule ambaye ampendaye, na ampendaye ni mimi na wewe. Mwana wa Mungu, katika dunia hii wewe ukilala, wapo ambao hawalali. Bwana asifiwe sana. Ninayasema haya na ndio maana Biblia imeandika lengo letu kwamba tunabatilisha, na unachokitamka kinakuwa na unachokinena kinatokea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe wakati umelala, wenzako ndipo wanafanyaje? Wanafanya kazi usiku kwa mchana, wanasubiria wapi uteleze ili wakunase, wapi uteleze. Na ndio maana Daudi akasema kwamba katika Zaburi ya 35 kwamba Bwana teta nao wanaoteta nami, wanataka kula nyama yangu, wanataka kunifanya hiki na hiki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alijua kwamba mtetezi wangu na nguvu zangu ni Bwana. Haleluya. Kwa mwana wa Mungu, sio kwamba tukae tu kwamba kwa sababu tayari pale msalabani Yesu alimaliza na akasema kwamba imekwisha, Baba imekwisha, sasa mtukuze mwanao. Mwana Mungu, una jukumu la kufanya, una jukumu la kutenda, una jukumu la kutamka kwamba chochote chema ni cha kwangu, tena ninachukua kwa sababu nina mamlaka, nina uweza, nina nguvu, nina kibali katika jina la Yesu. Lazima nitawale, lazima nimiliki, lazima nitawale, lazima nimiliki, kwa sababu Yesu ana uweza. Bwana asifiwe sana. Upo uweza wa uungu ambao unatenda kazi ndani yako. Upo uweza wa kiungu ambao unaweza yote. Upo uweza wa kiungu ambao haujawahi shindwa na jambo lolote. Haleluya. Unapoyatafakari haya mwana wa Mungu, hebu mtazame Kristo. Haleluya.
Kipi ambacho hajakifanya katika pale msalabani? Kipi ambacho hajakisema kwamba hiki nitakifanya baadaye, hiki nimeshakimaliza? Yote alishamaliza. Kwa ni jukumu lako sasa. Ni jukumu lako kuchukua hatua, ni jukumu lako kunena, ni jukumu lako kumwambia Mungu, hapana, katika maisha yangu ya Ukristo sitobaki kitupu. Hatakiwi ionekane Mkristo na mtu ambaye hajaokoka kwamba tufanane. Haleluya. Lazima kuonekane utofauti, hata kama tunapitia katika changamoto mbalimbali, lakini upo uweza wa kiungu ambao unatuvusha na kutusaidia, maana hata sasa ni Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Pasipo kupoteza muda, mimi natamani matamko ambayo yamenenwa juu yako, matamko ambayo kwamba huyu alisema hiki, nani alitamka nini. Bwana asifiwe sana. Hebu twende mbele za Mungu kutangua, tuzame katika uwepo wake, tumwambie Mungu, hapana, inatosha sasa kuwa kitupu. Ni kweli wewe ni Yesu ni Bwana, ni kweli wewe una uweza, ni kweli wewe una nguvu, lakini Bwana, katika uhalisia nahitaji nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Nahitaji uweza wako. Bwana asifiwe sana. Siongei kwa kuhamasisha, naongea katika uhalisia Mungu ambao anataka tuwe wana wa Mungu. Haijalishi tunapitia katika hali gani, lakini alishasema kwamba kama mifano ambayo Mungu ameitoa kwamba natakiwa kumbe kwenye baraka zipo na zilishatamkwa, kwa nini nisiwe nazo? Bwana asifiwe sana. Na wametamka, amesema katika mlima Gerizimu akasema kwamba na abarikiwe mwana wa Mungu, unakuja kanisani, mwana wa Mungu unatoa sadaka, unahudhuria ibada zote na kila kitu, na baraka zilishatamkwa kwamba na abarikiwe anayetenda neno la Mungu, anayefanya mapenzi ya Mungu, anayefanya chochote cha kimungu, na watu wote waseme amina, kwamba na iwe hivyo. Mbona inakuwa sivyo katika uhalisia maisha? Twende tumwambie Mungu, Bwana asifiwe sana, kwamba tunaondoa hayo yote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hayo yote ambayo yamenenwa kinyume na mapenzi ya Mungu, ambayo chochote kinatakiwa kwamba kitokee katika maisha kitu chema, kwamba hicho kitu ambacho hakitaki tunapambana na ng'ang'ana, tunakiharibu na kukivunja katika jina la Yesu. Haleluya. Mwana wa Mungu, unaweza ukashangaa ukasema kwamba ni kweli nimeokoka, lakini kuna vitu bado vinaendelea kufanyaje? Kutushikilia. Inahitajika uweza wa kiungu. Uweza wa kiungu tuokoe na dunia iliyojaa na uharibifu, iliyojaa na tamaa. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba hatuombi, tunaomba wana wa Mungu, na tunaomba tena, tunaomba kuliko kawaida, tena tunaomba kwa msaada wa Roho. Muda mwingine tunanena hadi kwa lugha kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo tayari vilishawekwa mstari. Lazima tuuvuke huo mstari. Bwana asifiwe sana. Lazima tutoboe katika huo mstari kwamba sisi ni unlimited, kwamba hatuzuiliki. Bwana asifiwe sana. Na nilisema kwamba kama upepo unatoka huku unakwenda huku, tunausikia tu kwamba upepo nimeusikia tu umepita, lakini hakuna anaweza kuzuia. Ndivyo mtu alivyozaliwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Bwana wa Mungu, asubuhi ya leo na mchana wa leo ni kumwambia Mungu, wana wa Israeli walitamka baraka, na mimi ninatunza na ninaishi na ninakutumikia katika uimbaji, katika neno, katika ushemasi, katika uzee wa kanisa, katika kila tendo jema ambalo Mungu unataka mimi nilifanye, nimefanya. Leo hatima yangu Bwana uibariki. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kumdai Mungu. Bwana asifiwe sana. Na chochote ambacho kimetamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu tunakitangua, kwa sababu mamlaka hayo tunayo na uweza huo tunao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wana wa Mungu, ndio maana Biblia inasema kwamba tuwe wapole kama nani na tuwe wajanja kama nani. Duniani wanajua namna kwamba nyakati hizi waendeje, nyakati hizi wafanye hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tuna Roho Mtakatifu ambaye nyakati zote zinamilikiwa na yeye. Haleluya. Haijalishi tunapita wapi. Na ndio maana kwa wana wa Israeli usiku alikuwa nguzo ya nini? Ya moto. Mchana alikuwa nini? Wingu. Bwana asifiwe sana. Kwamba jua halikuwapiga wala usiku hawakutembea gizani, walitembea nuruni. Ndivyo ambavyo mwana wa Mungu anatakiwa tuishi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Praise the unaomba. Mwana wa Mungu, jukumu lako ni kutamka. Jukumu lako ni kunena. Tafakari katika maisha yako kwamba ni kipi, ni jambo lipi, Bwana asifiwe sana, ni kwa namna gani ambavyo natakiwa niwe.
Kwamba hata tukifika mbinguni ukamwambia Mungu, hivi duniani ulitakiwa mimi niishije? Akikuonyesha unaweza ukasema Mungu natamani nirudi. Haleluya. Kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu alifanyaje? Alikutaka uishi. Haleluya. Na ndani ya kusudi Mungu alitupa na nguvu, akatupa na uweza kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya.